Kenya imepokea dozi 800,000 usiku wa kuamkia leo katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kutoka nchi ya Argentina na chanjo milioni 4.3 kutoka taifa la Ujerumani. Haya yanajiri baada ya Wizara ya Afya kutangaza ukosefu wa chanjo za Johnson and Johnson, huku takwimu za watu zaidi ya milioni 7 wakipokea chanjo chini ya saa 24. Serikali inatarajia kuwachanja watu milioni 10 kufikia mwisho wa mwezi huu wa Disemba. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amesema uchumi wa nchi ya Kenya utafunguka iwapo Kenya watapata chanjo kutokana na virusi vya korona.
I am happy and I congratulate Kenyans. They are coming out in droves. They are coming out in large numbers to be vaccinated. And we are happy at the response that we have seen, and is to urge them to continue doing the same. We are asking and appealing the boda boda riders. We know we are working with you. We appreciate what you are doing. It is a question of ensuring that come this day, just protect yourself, ensure that the person you are giving a ride is also vaccinated. We are working with the matatu people so that by the time you board a matatu, you are not risking the driver, you are not risking the helpers, you are not risking the other people inside the matatu because you are also vaccinated.
Na mtazamaji unatutazama kutoka wapi?